Ni rafiki yetu anaitwa Sabra. Kama unavyomuona ni rafiki yetu pete na kidole. Alafu mume wake ni mmoja kati ya makada wakubwa sana kwenye chama. Kwa hiyo bila yeye kuwepo hapa wala tusingefurahi. Au unasemaje Daviki? Yaani alivyokuja sasa ndo tukaona hapo imekaa poa.
Yaani kwanza mimi mwenyewe naona kama surprise hivi. Mimi mwenyewe naona kwanza kama surprise hivi. Maana sikutegemea kabisa kumuona hapa Sabra. Lakini kwa sababu timu yetu inaitwa Team 3, hapa sasa timu imekamilika. Maana huyu ana watu wake, huyu ana watu wake, mimi na watu wangu. Na pia tuna watu wetu kwa pamoja. Kwa kila mtu akizungukia watu wake, na hili jambo lako litenda vizuri zaidi, yani kiwepesi bila matatizo aina yoyote.
Ah, mbona mapema tu. Alafu sasa Sabra, huyu ndo mgombea wetu ambaye sisi na waume zetu tunampambania.
Okay, safi. Wewe umepajuaje hapa binti?
Jamani, atoe hofu. Nimekutana na shemeji Samofi pamoja na shemeji Kijiko. Wakaniambia wenzao kwako kule kwa mgombea na kikao. Wakanionyesha mpaka njia na nyumba hii hapo. Nikaamua kuja kuungana na nyinyi rafiki zangu.
Nimefurahi sana sana kuona there is something familia inazidi kuwa big family. Na kama alivyotoka kusema huyu mwanamama kwamba nyie kikundi chenu kinaitwa Threesome, nimeenjoy na nimefurahi kuona sasa tunaenda katika makubwa zaidi. Lengo ni kuchukua hili jimbo. Yaani nataka kipindi cha kampeni, wakati wao wanapita na ma road show yao, mimi niko ndani nimelala. Nishamaliza kampeni muda mrefu. Na utaka ugombea kweli, jina likienda lirudi. Upande wa kina mama jina lirudi, upande wa kina baba jina lirudi. Sijui mnanielewa? Kwa mnitengenezee timu ambayo itakuwa ina nguvu kubwa.
Basi sawa, Sabra, wewe umekuja, sisi tulishatangulia. Mgombea ana jambo lake moja la simu kwa simu. Kwa hiyo tulitoka naye pembeni kidogo tukateta, alafu tukarudi hapa. Kwa hiyo sasa na wewe uende ukamsikilize kidogo pale pembeni, alafu mrudi baadaye tuendelee na kikao.
Da Flora, hiyo kodi inaitwaje?
Simu kwa simu.
Ni simu kwa simu.
Yeah.
Aya, ngoja nikamalizane simu kwa simu.
Sawa, mimi niko tayari kuzungumza naye nimuelekeze katika condition zake. Hebu nifuate.
Simu kwa simu.
Mgombea oye!
Oye, simu kwa simu oye.
Oye!
Simu kwa simu oye.
Oye! Ah, mitano
Napenda.
Mitano mingine mgombea.
mingine.
Sasa unalia manake nini? Wakati hapo tuna wageni. Si mambo ya mimi na wewe tukikaa pembeni tutaongea, tutadiscuss.
Nyamaza. Unajua ni mchafu sana wewe. Unajua ni mvurugaji sana wewe.
Basi
Sikutegemea kabisa. Yaani sikutegemea kabisa katika maisha yangu. Hivyo mzima akili zako. Hivi unajua uchungu wa kufiwa na mama?
mambo tena ya nyuma unayaleta hapa.
Yaani unamtia majaribuni mtoto wa watu kweli?
Bwana Yesu. Hapa mimi leo nimewaita kwa ajili ya kikao. Sasa unavyoleta vitu vingine, dhumuni la hapa sijalifikisha, unanivuruga. Hayo mambo ni ya mimi na wewe tutaongea.
Usikwepe matatizo yako. Hivi kitendo ulichokifanya kweli kwa mke wake Shanemu ni kiko sahihi? Ukiwa kama mwenzako na uchungu wa msiba mama yake, una akili kweli timamu? Yaani sikutegemea kabisa, sikutegemea kabisa kuwa uko hivyo.
Sasa ina maana umekuja hapa ili ulie au? Haya ni mambo ya mimi na wewe. Tutatafuta muda tukae chini tuongee. Sasa
Nyamaza! Wewe si shababi. Wewe si rijali. Na kuhakikishia nitakuonyesha.
Mgombea! Mgombea! Jamani, mbona maongezi yanakuwa marefu, twende basi kule tukaanze kikao.
Unajua leo ni siku ya kwanza ya vikao, lazima tueleweshane. Napenda kutumia nafasi ya kila mmoja kumuelekeza ili aweze kujua ni nini tunachokifocus, ili kwenye kikao tuzungumze lugha moja. Ndio maana nasema simu kwa simu. Mgombea oye!
Oye, basi.
Mgombea oye!
Oye, basi twendeni kikao.
Haya. Ushindi unaanzia kwa kina mama. Jamani, tunaendelea kuwekana sawa. Sasa kikao kinaweza kukaa Ikaanza kwa sababu naona tumeenea wote na hakuna mtu yoyote ambaye hajafika katika malengo yetu, na nimefurahi kukutana na nyinyi nikiwa kama mgombea. Maneno ni yale yale ya kujirudia, kikubwa wote letu liwe hili.
Moja.
Bado hiyo hatuwezi kuchukua jimbo. Letu liwe hili, letu liwe hili.
Moja.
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 Tunahakikisha tunachukua
Jimbo.
Jimbo.
Tunahakikisha tunachukua.
Jimbo.
Nisiwe muongeaji sana, ninachokitaka ni nyinyi kuingia huko ndichi katika vikao vya kina mama, wana mifuko yao ya kukopeshana pesa. Si kuna sehemu kunahitajika milioni 1 wakopeshane, hizo sisi wala hatuzihitaji. Na habari nzuri, nimeweka zaidi ya milioni 10. Watu wakopeshane kopeshane tu, nyinyi mnakuwa mnasimamia ule mradi, warudishe sawa, wasirudishe sawa. Siri ni kwamba hiyo 10 nimewapa nyinyi. Kwa hiyo wewe utakamata kikundi chako cha watu 10, sijui 30, 40, mnafanya kama mnakopesha kopesha ile miradi miradi, lakini mnasema huu ni mfuko wa mgombea, jina langu lisikauke mwakani mbali. Si mnaelewa hiyo?
Ndio.
Kwa hiyo nataka nitengeneze watu ambao nitakuwa na siri nao, watu ambao watasababisha kura zangu zisipotee. Kwa hapa mpaka ninavyoona kwa mwenendo wa jimbo letu nalichukua hili.
Mapema, mapema kabisa.
Mapema, mapema mheshimiwa.
Ushapita. Kwanza ushapita mpaka muda huu. Au mnasemaje?
Wewe una kina mama wangapi? Wewe una kina mama wangapi?
Kwa mimi. Nilivyokuwa hivi, kwa kweli no wengi.
Wewe?
Hawahesabiki.
Wewe?
Nyuma na kikosi cha shule.
Okay. Basi hapa tuondoke tu na kauli moja, simu kwa simu. Ni simu
Kwa simu.
Kwa
simu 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 kwa simu oye!
Kwa simu. Kwa simu. Oye!
Simu kwa simu oye!
Oye!
Mapema tu hii.
una kila siku wanapotoka
Yaani, kama mgonjwa.
Kwa hiyo tusiongee sana. Maana tumeshaongea kuanzia huko mpaka hapa, umbea uishi hapa. Mimi na waiko bwanangu. Kwa hiyo nasubiri nini?
unasubiri nini? Nenda.
Ngoja nimwahi Mr. Madimpo, Dimpo.
Haya. Flora, kesho haya, bye.
Aya, jioni njema. Haya, haya.
Flora, kila mtu na njia yake. Wewe pasua hii, mimi nipasue hii. Mungu akipenda.
Subiri shogangu, kabla hujaondoka na ubuyu.
Nipe ni umumunye.
Unakumbuka siku ile mume wangu amekuja kwako akakwambia, oh, mke wangu ameniaga, amesema anakuja kwako, afu kumbe nikawa sijaja kwako.
Nakumbuka kabisa. Wewe ulifanya wewe kungwe, wewe unamuweza wewe unameua mweka hapa.
Basi nakwambia mwenzako kimenikaa hapa, nikasema natafuta tu siku nikwambie.
Niambie shida.
Nimeamua leo nikwambie ukweli shoga yangu. Siku ile mimi nilikuwa sijatoka popote wala kikoba wala kikundi gani. Ile siku mimi nilikuwa nimetoka kwa mgombea. Ujue bwanangu yule. Unaona siku zote sasa hivi nabadilisha nguo, mara baya hili, mara hili, mara na simu hii, mara ile. Hela kama hivyo nywele nabadili leo kesho. Ndio mambo ya mgombea hayo. Bwanangu yule anakwambia ananipenda. Ananitunza. Kwenye hela ndo usiongee. Simu moja tu na 200,000, simu ya pili na 400,000. Nakwambia napendwa.
Barabara kabisa. Unajua sasa hivi wanawake bila kidumu pembeni sio mwanamke. Yaani nikwambie, tunakuhakikishia tu, yani wanawake tunabidi tuwe hivyo. Mimi si nilikwambia siku ile. Mimi mwenyewe ni mmoja wa mdangaji.
Sasa mimi ndo nimepata nakwambia sponsor huyo wa maana.
Flora, kesho Mungu akipenda tutaonana.
Ah, shoga yangu.
Bye.
Hey, halo. Nipo bwana, nitaenda wapi? Sitoki toki sasa hivi, jina langu kubwa, mnani brand vizuri. Na ukitoka tu huko kila mtu anaomba hela. Kwa hiyo muda mwingi nautumia kupumzika nyumbani. Unakuja? Sawa, njoo, mimi nipo. Hakuna.
Nimerudi chapu maana nilikuwa naongea na hivyo sasa ile hata sijaelewa.
Nimechanganyikiwa kweli baby, nimekumisi nini?
Sio kunimisi, unakujaje bila taarifa hapa na mumeo anapajua? Hivi ninavyozungumza hii simu hapa, nilikuwa naongea na mume wako, yuko njiani anakuja, ana maongezi na mie, na wewe umekuja sasa bila taarifa. Why unafanya hivyo?
Basi usipaniki sana baby.
Sio kupanic, unakosea, unataka kuniingiza katika matatizo makubwa.
Mimi mwenyewe nilikumisi tu nilipotoka hapa nikawa basi mimi niko ndani.
Hebu chukua viatu, chukua viatu chapchapu, kajifiche kile chumba kingine. Hana kawaida kuingia chumbani kwangu. Ha? Huyu bana wewe. Wao!
Oh.
Wao!
Niambie ndugu yangu.
Safi hali yako baba huyo.
Kwema. Ah, tajiri. Tajiri.
Alikumisi.
Mgombea upo? Ah, umepoa.
Nipo bwana. Nimepoa.
Ah, designer wako yuko vizuri sana. Huyo designer anakupatia.
Eti Alafu ni shuka tu hizi.
Shuka.
Mimi sinuagi vitambaa, ni shuka tu.
Ya. Bwana kweli ndio maana nzito.
Ni shuka, nikinunua shuka natengeneza suti.
Bwana nimekupigia simu ndugu yangu, niko hai hai. Nina tui jikoni ndugu yangu.
Tui jikoni unapika?
Ndio. Ah, sasa bora nipike ndugu yangu. Ndio nataka nikapike.
Ah.
Na demu.
Demu. Sasa wewe una demu wakati umeoa bana?
Ah, kwa kitu gani ndugu yangu? Ah, kisa tunge tunaishi nao kwa mazoea tu ndugu yangu. Na wakati mwingine mimi kwa kwingine, yule nesi nilazimishwa bwana wewe mambo ya nani ya zamani.
Una